Na mtazamaji wa Trend TV bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimemeke headline huko mtandaoni bwana ni sakata zima la Marioo kumsogelea Diamond Platnumz na kwenda kumsalimia. Bwana Diamond alikuwa ameshuka tu katika jukwaa la CCM katika siku ya uzinduzi wa kampeni za Chama cha Mapinduzi. Ni kwamba alivyoshuka tu jukwaani tukaona moja kwa moja Diamond Platnumz akaingia kwenye gari na akawa anapiga story na Chidi Benz, kwa sababu Chidi Benz alimsogelea pale pale katika gari lake akawa anazungumza naye mawili matatu.
Right ahead, need to leave.
Lakini baada ya hapo ni kwamba kijana Omari Marioo, mmoja kati ya vijana ambao wanafanya vizuri kabisa katika industry ya muziki wa Bongo Flava, naye pia alikuwa anapita maeneo hayo, kwa sababu naye pia alikuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao walioalikwa katika swala zima la kutoa performance katika siku hiyo ya uzinduzi wa kampeni za Chama cha Mapinduzi pale Kawe jijini Dar es Salaam, Tanganyika Packers. Ni kwamba Marioo alivyomwona Diamond ikabidi amsogelee kwenda kumsalimia. Ni kwamba Marioo haraka sana alivyomwona Diamond Platnumz alimsogelea kwa ajili ya kumsalimia na alimuita mzee, akamsogelea, akampa mkono, akapiga story na vitu vingine kibao. Sasa wadau huku mtandaoni wameibua mijadala mingi sana, na huyu hapa si mwingine bali ni Suma Mnazaleti. Suma Mnazaleti bwana amedai kwamba hawa wasanii wana unafiki. Hiyo ni kutokana na kwamba siku chache tu zilizopita Marioo aliweka ujumbe katika ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story akiwa ameandika kwamba yeye ndiye msanii namba moja hapa Tanzania na amekuwa akiwa amepata nafasi hiyo kwa muda mrefu kutokana na kwamba hayuko chini ya record label yoyote ile na amekuwa akitoa hit back to back, lakini pia hajawahi kuandikiwa na msanii yeyote, nyimbo zake zote anaandika mwenyewe. Na hii ilionekana kama vile ni kijembe kwenda kwa Diamond na Mbosso kutokana na kwamba Diamond na Mbosso inasemekana kwamba walikuwa wana hiyo tabia ya kuandikiana ngoma kwa mujibu wa ugomvi wao ulivyokuja kuibuka, hayo mambo yote yakawekwa bayana.
Maybe the thunder won't
Kwa hiyo kutokana na hizo habari ambazo wenyewe waliamua kuziweka wazi, zikapelekea watu kuhisi kwamba
when I'm
Marioo ujumbe ule aliouandika alikuwa kama vile anaonyesha kwamba yeye ni mkubwa kuliko hao wasanii wote.
away. Now we are one, and like
So kutokana na hiyo issue, wadau wakahisi kwamba huenda Diamond na Marioo hakutokuwa na ukaribu wala maelewano, na hivyo basi Marioo alivyomuona Diamond na kwenda kumsalimia, hapo ndipo ikaibuka hiyo mijadala kwamba hawa wasanii ni wanafiki. Yani Marioo huku mtandaoni anamsema vibaya Diamond, anampiga vijembe, lakini akimuona anamsogelea na kwenda kusalimiana naye. Na hii ni kutokana na hicho kitu ambacho kimetokea na ni ujumbe kutoka kwake Suma Mnazaleti, ambapo Suma Mnazaleti bwana, ujumbe wake umemeke headline na watu wengi sana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na swala hilo.
Right away. Now we are one, and like you, I wanna see the world.
Na hapa bwana tumeona baadhi ya peji zimekuja kuripoti kuhusiana na hii issue. Kwa mfano hapa kuna peji ameandika kwamba star wa mziki nchini Tanzania Suma Mnazaleti ametoa ya kwake ya moyoni kwa Marioo baada ya kuonekana video kusambaa katika mitandao ya kijamii akiwa amemkimbilia Diamond kwenda kumsalimia. Suma kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika kwamba bwana, wasanii bwana wakiwa Insta wanatupostia, oh, mimi ndo msanii namba moja kwa sasa. Wakikutana naye wanamuita mzee. Aya, slide sasa uone mzee wake Toto Badi, unachekesha.
I've been dreaming.
So Suma bwana amemnyoshea moja kwa moja Marioo kwamba yeye wakati yuko mitandaoni huku waga anajisifia kwamba yeye ndo msanii namba moja, lakini akikutana na Diamond anaonyesha heshima na anajishusha kabisa, anamuita mzee.
Running forever, I'll be if there is nothing there.
So wadau mbalimbali bwana wamekuwa na maoni kuhusiana na hiki kitu ambacho amekizungumza Suma Mnazaleti. Kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa Rahma amesema kwamba bwana, huyo Mnazaleti kaishiwa kabisa hoja, hana jipya na hana jina kabisa hapa Tanzania, atulie. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, elewa kwamba mdogo wa Suma ni Marioo. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, huyu Suma Mnazaleti bwana aache maneno ya kike, ye mwenyewe pia ashajichokea. Kuna mtu mwingine amesema kwamba labda kuwa mkubwa haimaanishi labda kimziki, labda walikuwa wanazungumzia swala la kiumri.
Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, jamani, nani mwingine keshasikia sauti ya Alikiba kwa stage?
Sunshine.
Lakini kuna wadau pia wamekuwa wakimpongeza Marioo kwa hiki alichokifanya. Nadhani utakuwa unafahamu kwamba Haja the Incredible yeye amempongeza sana Marioo kwa hiki ambacho amekifanya, hajaona kama kuna ubaya wowote, japokuwa kumekuwepo na mambo mengi sana ambayo amekuwa yakizungumzwa huko mitandaoni au Marioo amekuwa akiyazungumza mtandaoni, lakini hiki alichokifanya kwa Diamond pale alivyomuona ni jambo zuri kabisa na ni jambo la heri.
When I'm with you, that's how I do. We
Ungevimba tuwe mkubwa brother, niamini mimi, kwa wasanii ambao wapo hii level ya level B hapa, of course Marioo ni A-list, lakini kuna kizazi fulani ambacho yeye yupo na Simba, kuna kizazi chake ambacho ameanza nacho. Ina athari kubwa zaidi kukosana na Diamond kuliko kupatana naye kwa sababu ya connection, time ya connection. Simu moja ya Diamond inamfikia Davido, simu moja ya Diamond inamfikia Rema, inamfikia sijui Ayra Starr, inamfikia sijui Spyro. Kwa hiyo kwenye engo ya connection, unapomhitaji Diamond ya kusaidia kufika sehemu, hapo ndo utajua umuhimu wake. Lakini vile vile hata baadhi ya maeneo mengine vitu vinaweza vikafunguka kwa sababu tu una picha na Diamond ama mshikaji wako Diamond. Worldwide hiyo naizungumza. Kwa hiyo alichokifanya ni kitu kikubwa sana, na mimi hii video ndo video yangu bora ya mwaka ya makutano ya wasanii. Toto Badi sasa hivi anafanya vizuri, ni king wa hitmaker na akifuatana wengine, lakini ameona sio hatari kwenda kumsalimia Bigi. Na ukiangalia hii video unamwona bisa Marioo alikuwa yupo kule anamfuata, amemfuata, dhamira yake ni kwenda kumsalimia, sio kwamba amekutana naye bahati mbaya na kuja kukusalimia Simba brother, na amefika pale unamsikia anaita mzee, sijui kama umeelewa. So ni moja kati ya vitu ambavyo mimi nimevipenda, na hii kitu kwa Marioo inaendelea kumtengenezea ile na inaendelea kushape ile nidhamu yake ambayo amekuwa akiitaja, watu wakiitaja hapa kwamba bwana Toto Badi anaga noma, hata kama ana noma, lakini hizi video zinakuja zina clear hayo mambo kwamba Toto Badi hana noma na mtu. Si unaona bwana, hizo rumors zipo kwenye mitandao. Diamond huyo hapa ameenda amemuona na wamesalimiana pale fresh kabisa, watu wamepeana mikono, hakuna sijui nipe mkono tushindane wala nakuibia nyota yangu. So ni kitu poa sana na kinapaswa kuigwa. Kwa Diamond ninachokipenda kwenye hizi clip ambazo kwa kiasi kikubwa amekuwa akikutana na wasanii ambao sometimes anatajwa nao kama vile hawako sawa, hajawahi kukunja Simba hata siku moja, iwe Harmonize iwe sijui, and I'm pretty sure hata hizi issue ambazo zimeendelea juzi hapa na Mbosso zimeisha.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Ukiwa kama mdau, hebu na wewe pia tuambie, tuwekee maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.